Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.
Mtazamaji, nikualike katika makala yetu ya ukumbi wa mazungumzo ya siasa. Leo tunazungumzia vifo na mauaji ya raia wa jamii la Kinyamulenge mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali si mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu. Kuna taarifa kwamba hata katika makambi ya wakimbizini wanakokimbilia Wanyamulenge wapo ambao wameanza kuuliwa makambini huko. Ni kwamba katika kambi ya Nyarugusu kumeripotiwa Wanyamulenge wawili ambao walipigwa risasi na watu wasiojulikana. Hata hivyo, katika kambi za Kakuma huko Zambia, Mozambique, Kenya vile vile Wanyamulenge wako katika maisha tatanishi, wako katika usalama mdogo. Usalama huo mdogo unakwenda hivyo katika nchi za kigeni wanapokimbilia Wanyamulenge, na ikisemekana kwamba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakoishi hapo ni patashika kubwa. Wanyamulenge wako katika hali mbaya. Mimi ni Thompson Unji Batangalo William na Mfalme. Leo tunazungumzia mambo sita, mpenzi mtazamaji: vifo vya Wanyamulenge katika njia ya kupanda Kirungu kuelekea Bijombo, Kamombo huko hadi Minembwe ni tarafani Fizi mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila pia tutajiuliza namna gani ameweza kufungwa daktari wa chuo kikuu cha EME ya Minembwe huko, Daktari Lazar kafungwa mjini Uvira. Nini kimesababisha afungwe? Je, alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu au alikuwa akijiingiza katika mambo ya kisiasa ikapelekea vyombo vya usalama kumweka lock up, kumweka mbaroni hadi kifungoni? Utalijua katika kipindi chetu hichi. Lakini pia hivi Wanyamulenge waliofungwa Burundi huko kwa kosa la biashara haramu, wao Wanyamulenge watambua kwamba kweli ilikuwa ni biashara haramu waliokuwa wanafanya? Na swala letu lingine linalofuatia ni kutekwa kwa watu usiku fulani hivi bondeni mwa mto Ruzizi. Hawa walikuwa wawili Wanyamulenge wakatekwa bondeni mwa mto Ruzizi na kupelekwa sehemu isiyojulikana mpaka sasa. Taarifa tulizonazo ni kwamba Wanyamulenge hao mpaka sasa hawafahamiki wapi waliko, na walikuwa kaka na dada wa familia moja. Nini kimewasibu? Wamefia nini raia hawa? Ila pia siku chache zilizopita Wanyamulenge wawili walikufa na wengine wawili kujeruhiwa vikali katika tarafa la Uvira, haswa ilikuwa ni maeneo, ilikuwa ni mwezi huu wa sita, mwezi wa sita huu, mwezi wa saba huu, maeneo ya Kirungu. Katika makala haya tunazungumzia kuhusu hotuba za chuki, hotuba za chuki kwamba Wanyamulenge wanapanga njama za kumteka na kusababisha kabisa mtego mkubwa kwa waziri wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa maendeleo vijijini Bwana Justin Bitakwira Bionahaim. Bitakwira aliwahi kufunguliwa na kuwekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya kwamba Bitakwira anasababisha chuki za kikabila haswa dhidi ya Wanyamulenge. Kabila na familia ya Bitakwira ikasema kwamba Wanyamulenge hawa wameanza mitego kutaka kumtega Bitakwira, na atakapotegwa Bitakwira, atakapopatikana, basi Wanyamulenge nyinyi mtatuona. Wanyamulenge wao wanasemaje kuhusu swala hili? Bila kukuchosha mpenzi mtazamaji, wewe usichoke kabisa. Tutazungumzia pia kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi karibuni na kwenda kwenye uchaguzi. Wanyamulenge wao wanajiandaaje? Haya, kwenye maktaba hii na maktaba haya kulizungumzia, kulichakanua na kuyachakanua haya yote, niko naye msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni Bwana Byiringiro Robert. Ujambo na karibu katika mjadala wetu katika kipindi hichi.
Mjambo sana mpasha habari wa Channel Africa. Nimesikia maswali yote kama vile tano sita. Kuna maswali ambayo si mazito, lakini maswali mazuri sana kwa kuweza kuyafafanua ili wakongomani wajue ukweli wa mambo Na hata nchi jirani kama vile Tanzania, Rwanda, Burundi na hata nchi jirani zote zile ambazo Kongo tunajua kwamba ina mipaka ya nchi 9 na hata Umoja wa Mataifa ujue ukweli wa mambo kwa Mnyamulenge ni mtu gani, Mnyamulenge ni nani, Mnyamulenge anafia nini, Mnyamulenge anataka nini, Mnyamulenge ni nani, ana ruhusa ya kutembea katika Jamhuri ya Kidemokrasia na hata nchi za kikanda za kimaziwa makuu. Tunaweza tukawe tayari kwa kuweza kujibu katika maswali yote hayo. Mimi ni Byiringiro Robert ambaye kila wakati nasema kama vile mteteaji na msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni, ijapokuwa kuna chokochoko za kusema kwamba mimi sio Mnyamulenge wa kuchaguliwa, ila kuna kila kipindi chote hiyo chote niko tayari kwa kuweza kujibu.
Kabla ya kufika hapo, Bwana Byiringiro Robert, tuanze moja kwa moja kipindi chetu. Awali wewe ulifahamika kama msemaji wa Twirwaneho. Tuliwahi kukutana nawe Muresa ya pili kule kwenye mkutano wa makundi yanayomiliki silaha kwa ajili ya utatuaji wa mizozo na kutafuta suluhisho ya amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo umekuwa msemaji wa Wanyamulenge na kuna taarifa kwamba baadhi ya Wanyamulenge hawakukubali kwamba wewe ni msemaji wao. Wasemaje?
Asante sana kwa swali nzuri hilo. Ni swali kama vile mtu anaweza kuambia unaenda kunywa meza katika kanisa. Wakati unaenda kunywa meza kanisani inakuwa kama ni kwanza ni lazima uweze kutubu dhambi au makosa, maneno ambayo umeweza kutupiana mwingine kama vile lawama. Na mimi hiyo ndiyo swali nzuri napenda kusema. Wakati tumekutana na wewe katika mresa ya pili, nimekwenda kushiriki katika mresa ya kwanza kwa sababu Wanyamulenge wamevamiwa na watu kujiunga pamoja. Kuna Wanyindu, Wafuliru, Wabembe na wengine makabila ambayo inatoka nchi za kigeni kama vile Warundi na Wanyarwanda wamechangana, wakasema ni lazima waweze kushambulia Wanyamulenge katika milima mirefu. Mimi kama vile nilikuwa ni Twirwaneho, kuna Twirwaneho ambayo ni ya wasivili, ni raia. Hao wakishika silaha ni wakati wamepigwa na makundi ambayo wamejitia pamoja, wakasema kwamba ni lazima waweze kufurusha Wanyamulenge katika milima mirefu ya mitaa tatu.
Ina maana kuna Twirwaneho mbili, kuna ya Masai pia.
Ni lazima hiyo, na hiyo sema kwamba
Muresa pale, Muresa ya pili ulikuwa na Ndakize Kamasa pale.
nawazia kwamba Ndakize Kamasa kuweza kushiriki katika vikao hivyo kwa sababu ilikuwa bado yeye kuteuliwa kama vile coordinator.
Alienda kama nani hapo?
Ameenda hapo mresa ya pili yeye hakuweza kufika. Hiyo naihakikisha. Tulikuwa Twirwaneho civil ambayo mimi nilikuwa nikiwakilisha kwa sababu tumeshambuliwa na vikundi hivyo nimetaja hapo juu ya kwamba wanakuja kushambulia Wanyamulenge, wakiwashambulia kwa kwao makwao, wanawabeba mali na wanaunguza manyumba na wanaua watu, kisha kushika fikra za wafanyasiasa kutoka nchi za kigeni Burundi, Rwanda, wakasema lazima waweze kufurusha Wanyamulenge katika milima mirefu na mifupi, wakimbilie nchi ya kigeni kama vile Rwanda. Wanyamulenge wakakataa, wakasema ya kwamba sio Wanyarwanda, lazima washike wajipiganie. Wakakamata fimbo, wakakamata jiwe mpaka wakati ikabidi hata wapate na silaha, kwa sababu wale walikuwa wakiwashambulia hawana kampuni ya kusema kwamba watengeneze silaha. Lakini wakati tumejipigania tukawa ni raia ambao wanajitegemea. Kwa kujitegemea tukafaulu kuweza kumiliki milima fulani. Hatukumiliki milima yote fulani ya Haut Plateau. Tumiliki kipande cha mlima ya mtaa wa Fizi, tumemiliki kipande ya mtaa wa Mwenga, tumemiliki kipande ya Uvira. Basi tukafanya defense. Wakati tuko tunashambuliwa na sisi tukajibu kwa mashambulizi yale ambayo walikuwa wakiandaa watu kutoka siasa za nchi za kigeni, Red Tabara ya Rwanda.
Mmemiliki maeneo hayo, mlikuwa wapi zamani hadi mkafikia kumiliki maeneo hayo?
Sisi tulikuwa katika maeneo zote hipo. Nimesema katika mtaa wa Uvira kuna sheferi tatu, Wanyamulenge wanapatikana katika sheferi hizo tatu. Wanapatikana katika sheferi ya Bavira, sheferi ya Wafuliru na sheferi ya Warundi wa Plaine de la Ruzizi. Tukienda katika mtaa wa Fizi, tulikuwa katika sekta ya Tanganyika, tulikuwa katika sekta ya na ni hapo tungali hatujapoteza hata nafasi moja.
Hivi hampo tena, mlikuwa hivi?
Hapo ukifika Plaine de la Ruzizi utapata Wanyamulenge. Ukifika katika sheferi ya Bafuliru kuna Wanyamulenge. Ukifika katika sheferi ya Bavira kuna Wanyamulenge. Ukifika katika sekta ya Tanganyika kuna Wanyamulenge wanaopatikana. Ukifika katika sekta ya Itombwe Savane kuna Wanyamulenge.
Sasa wapo Wanyamulenge ndugu zako ambao hawakutambui kama msemaji wao.
Unaona hata Yesu wakati alikuja akafia watu wote wakamkubali. Walikuja nimeteuliwa na watu ambao mimi nilikuwa nikiwaongoza na hata wengine ambao wanasikia natetea haki ya Wanyamulenge.
Umeteuliwa, lakini wewe au umejitokeza?
Na Wanyamulenge hao ni Wakongomani, ni wakanichagua wakasema kwamba ni lazima niweze kuwa mtetezi wao. Kama hapa leo wanaanza kunipinga, nimesema kwamba opposition c'est normal. Hakuna mahali pasipopatikana wapinzani. Ndipo nimesema hata na Yesu binafsi wakati kanafia watu na kufufua wafu, Bila kutoa hata riziki moja, lakini wamempinga na wakamuua, lakini baadaye akafuka nyuma, wakati kumfuata wakisikia yake anatetea haki. Na hiyo ni mimi niko natetea haki mpaka leo hii, niko natetea mpaka Wanyamulenge ni lazima wawe na haki na uhuru wa kuweza kusema, na hata wanaweza kupiga hata na kura, kwa sababu na wiko na kura wiko napigia, na hata hapa hivi tuko na wakandidati ambao watapigia kura ya kuwa mabunge na kuwa mabunge jimboni, mabunge hata kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hata tuna mawaziri, tuna majenerali.
Byiringiro Robert, kuna vifo vya Wanyamulenge katika njia ya kupanda Kirungu kuelekea maeneo ya Bijombo, Kamombo, napita pale kulikokuwa chef de poste d'encadrement administratif kwenda maeneo ya Minembwe. Hivi vifo vyao vimetokana na nini? Udadisi wenu, utafiti wenu, mmegunduaje vifo vya Wanyamulenge?
Wanyamulenge wanaonewa na wafanyasiasa wa nchi ambao wanataka kutawala nchi ya kikanda, nikisema hivyo. Kuna wafanyasiasa wa Rwanda wanaotumia Wanyamulenge wamoja, wanatumia hata Wafuliru na Wanyindu na Wabembe wamoja. Kwa nchi jirani ya Burundi hapa kuna wafanyasiasa ambao wanapinga uongozi huko hapo unaongozwa na Evariste Ndayishimiye, ambaye kwa sisi anaaminika na anakubaliwa, aliyeteuliwa na kura ya walio wengi. Kuna wapinzani ambao wametoka huko wakatorokea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakihifadhiwa na wakusaidiwa na wamoja wa Kongomani na wakisaidiwa na Rwanda na RPF. Sio Rwanda yote, ni RPF, kikundi ambacho kinaongozwa na kiongozi wa nchi ya Rwanda, kama vile nikimtaja Rais Paul Kagame wa Rwanda ambaye anaongoza FPR, ambao yeye ndiye amearbitre, naweza kumsema kama vile ndiye anaongoza hicho kikosi, kama vile tukisema Red Tabara. Kuna wengine wenye Rwanda wamejiingiza katika Red Tabara, hao wanatumika
Please, kabla hujaendelea, unaposema Red Tabara imekuwa tofauti na jeshi la Rwanda hapo sasa. Red Tabara si waasi wako hapa misituni sasa umeanzaje wapi na wapi tu unataka kuchanga Red Tabara na jeshi la Rwanda na Rais Paul Kagame?
wakati hawakufaulu kuweza kuangusha utawala wa hayati Nkurunziza wa Burundi. Wamekimbilia wapi? Hawakukimbilia Kongo, wamekimbilia Rwanda.
Wanani?
Red Tabara ikiongozwa na Godefroid Niyombare wakakimbilia Rwanda. Kisha kukimbilia Rwanda, Rwanda ikawahifadhi muda mchache, kisha ikawapatia hata masilaha wakaweza.
Unataka kumaanisha kwamba Rwanda ndio imesababisha Red Tabara kuja mashariki mwa Kongo?
Ndiyo imewatuma. Kuna hata na Wanyamulenge ambao wamechangia, sio Wanyamulenge wote. Kuna Wanyamulenge wachache ambao wamechangia kutumika na hao, wakawaingiza kwa Kongo wakisaidia na Wafuliru na Wanyindu na Wabembe na Wavira.
Sasa hawa ndugu zako Wanyamulenge waliokufa katika hii njia ya kupanda huko walikuwa watu wa aina gani? Walikuwa raia? Maana kuna taarifa nyingi zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba walikuwa wanapeleka dhana za kivita kumsaidia Kanali Makanika na wakakumbana na watu wasiojulikana, wakawateka, wakawafikia kuwamalizia maisha. Wakati nyinyi sasa baada ya hicho kifo kutokea, mnaanza kusema kwamba ndio hivyo tumeuliwa.
Hiyo ni mchezo wa wafanyasiasa. Kuna daktari mmoja amekufa, sio Daktari Lazaro ambaye nimesikia mumtaja hapa.
Hatujafika kwa daktari.
Kuna kijana ambaye amekuja akiuzisha ng'ombe zake kama vile kawaida hapa Uvira, kisha kumaliza kuiuzisha, alipopanda katika kirungu kibu hapa Nyarubo akauawa. Amekufa pamoja na kijana mmoja wa Majimaji. Walipompiga risasi wakakuta yuko pamoja na yule kijana. Alipomshika hivi wametembea naye kutangia Kijaga, wakapanda kufika hapo wakampiga, kisha kumpiga kumsimamisha akamshika mikono, kisha kumshika mikono wakapiga risasi, kisha kumpiga risasi wote wawili wakafa. Kisha kufika hapa kuna utafiti, kuna wale ambao wanahusika na usalama na wale ambao ni wa kijeshi wanahakikisha hayo. Baadaye kukafa mwingine kijana ambaye ni dokta ambaye akiwa akitunza huko Minembwe, akitunza huko Bijombo, anatunza kila kabila lolote lile, hawezi akabague.
Si kwamba katika mizigo yake kulikuwa magrenade, yani gurumeti zile na vitu vingine vya kijeshi.
Sio hiyo yote ni wale wafanyasiasa wanapanda hiyo mbegu ya chuki, lakini nahakikisha kwamba hakuna mmo, alikuwa tu na madawa.
Unasema kwamba zilikuwa ni taarifa za uongo.
Ni taarifa za uongo. Wakienda kwa watu ambao wamepanda kuja kuchukua maiti ya mwili wa marehemu, wamefika hapa wakakutana kweli ni daktari ambaye alikuwa akitunza katika hospitali ya Minembwe, alikuwa akitunza katika hospitali ya hapo Bijombo, akatunza mahali popote, wanamjua ukweli kama hiyo ni daktari ambaye amejifunza kwa hiyo yote.
Wewe ulikuwa kiongozi wa Kamombo pale, chef de poste d'encadrement de Kamombo, na umetoka Kamombo leo huko Uvira. Kwa nini umeacha cheo chako huko unakuja huku? Umeacha raia wako, umetamani maisha ya raha, bajaji tu, kupita kwenye bajaji na kwenda pembea huko, kwenda kwenye mahoteli makubwa makubwa.
Mimi sitamani kuwa na maisha ya kustarehe hapa Uvira. Mimi huyu ambaye ninahitaji sihitaji maisha ya kustarehe. Nahitaji wakongomani waishi kwa maisha ya starehe.
Kwa eneo la kwangu ambayo nilikuwa nikiliongoza Minembwe, hapa nina watu zaidi ya 80 na zaidi ambao wametoroka eneo la Minembwe la Kamombo ambacho mimi nilikuwa nikiongoza kama vile chef de poste d'encadrement administratif. Hata na jamaa langu limetoroka likaingia nchi ya kigeni kama vile Burundi. Hapo kulikuwa makundi mengi yakishikilia silaha yakiniwinda mimi kama vile mwakilishi wa serikali, nikisema kwamba mimi niweze kutumika pamoja na makundi yanayoshikilia silaha. Mimi siko tayari kwa kutumika makundi yanayoshikilia silaha. Kama mimi ni msemaji, kwa sababu wananiamini hata na serikali mmoja ambayo imenituma kuwakilisha serikali au mtaa wa Fizi, nina watu ambao kwa muda huo wanatumika katika wa humanitaire, katika mashirika sio mashirika ya raia yasiyotegemea mashirika ya kimataifa, wananijua kama mimi nilikuwa mmoja wapo ambaye nawakilisha serikali, lakini mimi sikushika silaha kwa kuweza kupigana.
Mashirika ya kimataifa tena ya kiutu.
Ni kwa sababu nilikuwa nikitetea raia wote wa moja kwa moja. Hata na aliyekuwa katibu, aliyekuwa mratibu wangu mimi alikuwa ni Mwenyindu, mimi siwezi nikabague.
Sija kukata Byiringiro Robert. Kuna Daktari Lazare ambaye alikuwa ni mwaziri mkuu wa chuo kikuu cha UME kakamatwa Uvira hivi kafungwa. Kuna taarifa za mashirika ya kiraia kwamba alikuwa akishirikiana na makundi yanayomiliki silaha ya Twirwaneho ya Ngumino. Hizi taarifa zikoje mwenzangu?
Asante kwa swali hilo. Lazare ni mtu, si watu, ni mtu mmoja. Alikuwa na chuo chake cha University EM hapo kwa Minembwe. Watu ambao wameweza kuandika taarifa ya kusema kwamba anashirikiana na vikundi vinavyoshiriki silaha, vinavyomiliki silaha kinyume na sheria, wana uhakika ambao waliweza kutafuta hapo, na wakati wameweza kufanya kusema ashikwe, wao wana uhakika. Lazare ni mtu ambaye amezaliwa kwa miezi 9 kama vile mimi, lakini ameshikwa kwake binafsi, si kushikwa kwa Wanyamulenge. Nimeona wameandika katika mitandao.
Nyinyi kama msemaji wa Wanyamulenge unatambua kushikwa kwa Lazare, unakamataji wewe? Kosa lipi kabisa ilimpelekea kukamatwa?
Mimi niweze nikasema ya kwamba vile vyombo vya sheria vya upelelezi ambavyo vimeandika ni lazima uweze kutuonyesha mimi kama vile msemaji wa Wanyamulenge.
Unaambia
Wanionyeshe hapa kuna kitambulisho kile ambacho kinamaanisha kwamba alikuwa akitumika na makundi yanayoshikilia silaha maguguni. Ni lazima uweze kunionyesha kusudi nisiendelee kutetea mtu ambaye anatumika na vikundi vinavyoshikilia silaha. Lakini kusema kwamba ameshikwa, kuna wengi ambao wamekamatiwa vikwazo na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya. Kwa nini ameshikwa yeye binafsi kama vile Mnyamulenge? Mimi nasema kama vile Mnyamulenge ameonewa. Kuna wengi ambao wamekamatiwa vikwazo lakini hawajashikwa.
kama
Umesema hata Bitakwira ambaye amekamatiwa vikwazo. Kuna makamanda ambao hapo hawajakamatwa, wangali wanatembea tembea.
hawajakamatwa.
Kuna makanali ambao wanatembea, kuna majemadari wanaojitangaza.
Lakini Byiringiro Robert, kuna Wanyamulenge wamekamatwa Bujumbura hapa Burundi wakifanya biashara haramu
Sio biashara haramu. Kuna Wanyamulenge ambao wanatumika, wanaoitwa wakambiste, wanaofanya biashara vya kubadilisha hela.
ya kubadilisha pesa hiyo.
Wakati wanashikwa, ni lazima sheria za nchi ya Burundi, kuna benki kuu ambayo inahusika na hiyo pesa ya Burundi. Kusema wakamate washikwe, wanapelekwa korokoroni, ni lazima kuonekana kuna mkanda ambao umeandikwa na hao watu wa benki, hata na wale wafanyasiasa, hata na wale ambao wanahusika na sheria. Kisha wakamate, wanasema ya kwamba wanatembea na hivyo biashara haramu kusudi wakamatwe. Lakini kukamata mama na mama ambaye anafanya biashara vyake binafsi, kukamata baba wanamshika, wanamtia mbaroni, ni lazima kuonekane proof, kwa sababu najua kama nchi ya Burundi ina gisi inavyotumika. Mimi siwezi kuingia katika siasa ya Burundi, lakini Burundi wana namna gani wanafuatilia watu wanaotumika vio biashara vya kuweza kubadilisha hela. Kama namna gani wanaweza kusema wakamate watu wote waingize ndani Wanyamulenge ni Wakongomani, wana ruhusa ya kuishi Burundi, wamekimbia nchi ya Kongo kwa vita, kwa sababu kuna usalama mdogo. Wao wakafika hapo, walipofika hapo, wakati wanapotumia vio hivyo, na waza kila mtu anayefanya kazi hiyo ni lazima iko na kitambulisho ya kuruhusu kutumika hapo.
Robert, tunataka kusema kwamba tangu tulivyoanza hivi Wanyamulenge wanakosa katika hivi vitu vyote.
Wanyamulenge nasema kwamba hawana kosa. Kunaweza patikana Mnyamulenge mmoja, sio Wanyamulenge wote.
Lakini sasa na
Mtu mmoja. Nimesikia hapa wameniambia kwamba kuna makamanda ambao wametoroka jeshi la serikali wakajiingiza katika kundi la M23. Hiyo si Wanyamulenge wameketi na kumchagua aende huko. Ni binafsi yeye. Ni lazima FARDC yeye binafsi kuna kitu kinachomsukuma kusema atoroke jeshi la serikali ajiingize huko.
kajisikia mwenyewe kwa si kwamba wazee wa busara Wanyamulenge wamemwambia bana, mtoto wetu nenda huko.
Sio Wanyamulenge. Kwenda huko inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna watu ambao wameketi wakafanya njama ya kuweza kumsukuma aingie hapo. Lakini sio Wanyamulenge wameketi, ni mtu.
Kwa hiyo hapo sijakukata.
Mimi nasema ya kwamba nani yake.
Nakumbuka kuna mwandishi mwenzetu mmoja anaitwa Baudouin Kaba. Mara nyingi anasema kwamba kosa la mtu mmoja Lisibamizwe, lisipandikizwe, lisiwekwe kwa watu wote. Ina maana kama Byiringiro Robert kafanya jambo, si kwamba mke wake au mtoto wake. Na kama kuna makamanda wawili watatu wametoka wakajiingiza wakasema wamejenguka, Wafaransa mnasema amedeserte, anaenda M23, si kwamba Wanyamulenge ndio wamemtuma. Ndio nataka kumaanisha hivyo.
Hiyo nahakikisha kwamba ameenda yeye binafsi.
Hapo nilitaka kudokonoa. Lakini sasa kuna Wanyamulenge wengine wawili, kaka na dada, wamekamatwa bondeni mwa mto Ruzizi na kupelekwa sehemu isiyojulikana. Kwa nini tu mnatekwa, mnatekwa, mnakamatwa? Bujumbura mnakamatwa, Lazaro kakamatwa huko, sijui daktari wengine alitaka kwenda Kirungu kakamatwa. Leo mmekamatwa Bujumbura, sijui mmekamatwa bondeni mwa mto Ruzizi. Kweli hapo unaona mambo yako sawa kabisa?
Hiyo inamaanisha kwamba kuna siasa ambayo inapatikana inazunguka zunguka katika maziwa makuu ambayo bado watu hawajatambua.
Kama
Hapa ngambo ya Rwanda, FPR inatumia Wabembe, inatumia Wafuliru, inatumia Wanyamulenge, inatumia Wanyindu na Wavira na wengine.
watumie aje?
Inawatumia kama vile vibaraka ambao wanawapa pesa kusudi sisi tuweze kukubali kujiunga na vikundi vinavyoshikilia silaha kama vile sisi kabila la Wanyamulenge. Tumekanusha. Na kila wakati mimi naenda kwa mitandao na hata wafanyasiasa wananipigia na waambia kwamba Mnyamulenge sio mfanyasiasa. Unaweza patikana Mnyamulenge mfanyasiasa, sio Wanyamulenge wafanyasiasa. Pili, mimi kama vile msemaji wa Wanyamulenge ninahitaji kila wakati kosa ya mtu mmoja isiyo kusema kwamba samaki mmoja akioza samaki wote wanaoza. Mnyamulenge mmoja amejijengua kwenye serikali akajiunga katika vikundi vya kushikia silaha. Sio Wanyamulenge wamemtuma. Kama vile msemaji wa Wanyamulenge, ni Wanyamulenge ambao hawashiki silaha. Wakati tunaweza kuipata kwa kujiweza kujihami wakati tunashambuliwa, ni lazima niweze kuikamata na nijibu, lakini sikuikamata mimi binafsi. Hamuyawahi kunikuta niko na silaha kusudi niweze kujihami wakati nashambuliwa. Lakini kuna wengine wanajishika kusudi wajihami ili waweze kupata amani ya kudumu na kuishi na wengine kwa amani. Lakini wakikamatwa Burundi, kuna chokochoko zinazotoka huku kwa Kongo na kuweza kufika kwa nchi ya Burundi na kuambia hao Wanyamulenge wanafanya siasa. Lakini Wanyamulenge wote sio wafanya siasa. Kuna wamoja ambao wanavyofanya biashara vyao kama kawaida. Wakifanya biashara kama kawaida, sio kusema Wanyamulenge wanafanya biashara. Ni mtu mmoja, wawili, tatu, 10, lakini Wanyamulenge ni wengi.
Robert, lakini hapo hapo, samahani sijakukata mwenzangu. Siku chache zilizopita hapa Wanyamulenge wawili walikufa, wengine wawili wakajeruhiwa hapa hapa hivi Uvira hapa.
Ilikuwa ni tarehe 9 walikuwa wakipanda Kirumba.
Tarehe 9 mwezi wa 7 huu sasa.
Walikuwa wanapanda kutoka hapa. Kuna wao wametoka Minembwe, ni polisi, ni garde civile.
Ilikuwaje hili swala hili?
Wanatoka huko wanaenda kufanya makontrole yao kama kawaida. Wanafika Bukavu, kisha kutoka Bukavu wanataka panda milima, wakategwa na mabandia ya kabila la Kifuliru kwa sababu wamezungumza nao muda wa kutosha, wakapitisha wanawake wapite, wengine wapite, kisha wakakamata hao wakawapiga masasi wakakufa. Kuna mmoja ambaye amejeruhiwa, amezungumzana na ni kamanda iko hapa, mwingine amepelekwa Bukavu, ni raia kama kawaida. Kwa mmoja raia amekufa, kuna mwingine polisi amekufa, kuna mwingine polisi ambaye amejeruhiwa, kuna mwingine raia amejeruhiwa, wote wa Msalaba Mwekundu ameenda kumtosha huko na kumpeleka kwenye matibabu. Hiyo tu ni sisi ambao wanaendelea kuviziwa. Sisi tunatangazia Umoja wa Mataifa na hata makabila zingine kwamba sisi tunahitaji kuishi na wengine kwa amani. Nimesikia umegusia watu ambao wametekwa hapa Plaine de la Ruzizi. Ilikuwa ni tarehe 27 na karibu usiku wa kuamkia 28 wa mwezi wa 6 ambao unapita. Wamekuja ukawakuta wiko ndani ya uko wanapiga chakula, wakawashika wakapeleka mahali pasikojulikana. Wanashikwa na vikundi ambavyo vinashikilia silaha, wakiungwa mkono na wengine wanakaa nyumbani, wakawapeleka porini, wakaanza kuomba 16,000 za dola za Kimarekani. Hao ni wakimbizi kutoka Minembwe.
Msonichi Matangalo William na Mfalme, tunaendelea na mazungumzo yetu. Niko naye hapa msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni. Ulimwenguni sio Uvira, sio Kivu Kusini, sio DRC. Ulimwenguni ndo kwa maana umesikia nimemuuliza maswali ya Nairobi, nimemuuliza maswali ya Nyarugusu. Wametekwa Wanyamulenge hapa Burundi hapa. Lakini sasa mwandishi mmoja wa habari kaandika eti kwamba Wanyamulenge wawili wamefariki, wamepigwa risasi na watu wasiojulikana tarehe 9 walipokuwa wakitoka Minembwe. Yule mwandishi wa habari baba amekosa usalama, amekosa hata usingizi. Watu wanamfuatilia, wanamuuliza, wewe unaandika Wanyamulenge wamekufa? Ni askari polisi wa jeshi la taifa, askari polisi wa taifa la Kongo wamehuliwa. Kwa nini wakifa Wafuliru, wakifa Wanyindu, wakifa Washi na makabila mengine DRC hamjaandika special kwamba Wandande 50 wamekufa?
Ikiwa kwa Wanyamulenge mnataka muonyeshe Wanyamulenge. Wakamwambia yule mwandishi wa habari kwamba vous voulez victimiser les gens. Kwa nini wakifa Wanyamulenge mnataka tu watu waseme Wanyamulenge wamekufa wakati alikuwa ni askari? Kwa nini isisemekane tu raia watatu wamekufa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Mnataka tu kuonyesha kwamba nyinyi ndio mnanyongwa nyongwa. Unasemaje kwa hilo swali la huyu aliyekuwa na msakama mwandishi wa habari aliyeandika kuonyesha kweli ni Wanyamulenge waliouliwa, lakini ikawa gumzo, ikawa tatizo kubwa kwake Byiringiro Robert,
Asante sana. Huyu mpasha habari sio Wanyamulenge wameketi wa kumchagua kwamba akuwe mwakilishi wa Wanyamulenge.
na wala hawajamwambia haandike
Hatujamwambia aandike. Ameandika kwa binafsi, kwa hiari yake.
kwa kile alichokijua kwamba hii ni kweli.
Ni lazima aweze kutaja na mtamuuliza kwa nini ametaja Wanyamulenge. Mimi nikisema nasema kama vile msemaji wa Wanyamulenge wa Kongomani ambao wanaishi kwa Kongo.
Lakini kuna nyaraka zingine kwa Kifaransa natafuta nyaraka, les articles za baadhi ya Wanyamulenge zimedagaa zikisema kwamba la communauté Banyamulenge déplore encore, déplore encore.
Si on parle les communautés,
Wakati ambapo walikuwa ni wale ni askari polisi wa taifa, sio wa kabila fulani. Kwa nini mkaandika tu kabila letu tumeuliwa tena watu wawili wakati walikuwa ni askari wa jeshi, askari wa taifa, wale askari polisi?
si on parle Banyamulenge, même toi journaliste, tu n'as pas lancé le message de Banyamulenge qui sont tués dans les hauts plateaux. Vous êtes parmi les journalistes qui parlent bien fignoler l'histoire de la communauté Banyamulenge, mais tu n'as pas parlé de la communauté Banyamulenge qui sont tués. Ule aliandika kwa hiari yake. Moi, je parle comme la communauté Banyamulenge qui vivait dans le Congo. C'est une tribu Banyamulenge.
Tunaongea kwa Kiswahili, tusimpoteze msikilizaji wetu aliye.
Wanyamulenge ni Wanyamulenge, ni Wakongomani pamoja na wengine Wakongomani, Wafuliru, Wanyindu, Wavira na wengine tukisema Wandande, Wahunde, sijui Warega na wengine. Kama nasema hivyo, inamaanisha kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani. Hata na wewe mpasha habari wa Channel Africa hakuweza kuitangaza kusema kama Wanyamulenge wameuliwa. Lakini unasema ulinyamaza kimya. Mimi nikakuandikia kusema kwamba Wanyamulenge wamepigwa huko kwa milima ambao wakitoka Uvira wakipanda kuelekea huko Bijombo. Hawakuweza kuitangaza.
Ndio maana
Huyo kama wamemfuata wakimwambia kwa nini umetaja Wanyamulenge?
wamemuuliza
C'est parce que naye amesikia Wanyamulenge wanafuatiliwa. Uvira wamepanda mwezi wa 3 wakakufa, wamepanda mwezi wa 5 wakakufa, wamepanda mwezi wa 6 wakapigwa, Bujumbura wamekamatwa, Plaine Rose wamekamatwa, Tanzania wamekamatwa, Nairobi wamekamatwa na hata Ulaya wamekamatwa.
Bujumbura wamekamatwa, Nairobi. Nini hakiendi kati yenu na makabila mengine katika ukanda wa maziwa makuu?
Nito naweza kukuuliza wewe mpasha habari, kwa nini hauweza kuitangaza wakati wamekufa Nyarugusu, wakati wamekufa Nairobi, kwa nini hauyatangaza? Sasa inamaanisha hata na wale wapasha habari wanajificha ndani ya wafanyasiasa, nyuma ya wafanyasiasa, kusudi Wanyamulenge waendelee kuuliwa. Kama vile msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni. Mimi naendelea kuitaja Wanyamulenge wanasumbuliwa. Ni lazima Umoja wa Mataifa na hata sheria zile zinazounda haki ya Wanyamulenge au haki ya wengine wote ni lazima iweze kuheshimishwa na wapewe ruhusa wakati wanapokimbilia nchi jirani, uweze kupewa haki yao kama vile wakimbizi.
Unafikiri kwamba haya mauaji yote yanayojitokeza, Wanyamulenge wanauliwa huku, wanauliwa kule, inatokana na hizi taarifa zimoja za watu, baadhi ya watu ambao hawasomi katiba ya nchi, hawaelewi huenda historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanaosema mpaka sasa kwamba Mnyamulenge ni Mnyarwanda, ndio inaweza kuwa sababu ya hivi vifo vyote. Maana kuna watu mpaka sasa wanasema kwamba hata sisi waandishi wa habari kuna wakati, kuna sehemu zingine hatuwezi tukapita, naambiwa kwamba nyinyi ndo mnaongea na Wanyarwanda. Na una ukiuliza Mnyarwanda nani? Sasa wewe uliongea na Byiringiro Robert. Robert huyo chef de poste. Robert alikuwa administrator. Unaona? Sasa wewe unaweza kutueleza hivi vifo na haya matatizo yote mnayokabiliana nayo ni kutokana kwamba Wanyamulenge mnasema kwamba nyinyi sio Wanyarwanda, mlikuja hapa mwaka 953 54 kwa mujibu wa watu wanaosema mitaani na kwenye mitandao.
Wafanyasiasa wamoja wa Kongo wanaendelea kufuatana na habari za mtandao, hawafuati haki ya kweli, hawafuati kujua kanuni au katiba ya Kongo. Kwa sababu katiba ya Kongo haiandiki Kongo mna Mnyarwanda. Wakati ukoloni umeisha kuacha, wakaenda kwao. Nchi ya Kongo ya Mashariki kama vile Sud Kivu, Nord Kivu inapakana na nchi jirani Burundi na Rwanda. Kwa nini sisi Wanyamulenge wasituite Warundi?
Kwa sababu kuna uhusiano mzuri kati ya Burundi na Kongo. Kukiwa uhusiano mbaya kati ya Burundi na Kongo, tunajua kuna wafanyasiasa mmoja watasema kama Wanyamulenge ni Warundi. Kwa nini wanasema Rwanda? Ni kwa sababu hawana uhusiano mzuri na Rwanda. Nikisema watu wa Nord Kivu, watu wa Masisi na Rutshuru, wengi wao wanakimbilia huko Rwanda na sisi tunakimbilia Burundi, wengine wanakimbilia Tanzania. Kama hivi watu wamekufa walikimbilia Tanzania. Kwa nini watu site wa Tanzania? Wakikimbilia kusema nini neno la kusema kwamba Watusi? Burundi hawana Watusi, Tanzania hawana Watusi, Kenya hawana Watusi.
Watu wanasema kwamba
Hiyo ni kitu ambacho wafanyasiasa wanaendelea kupanda mbegu ili wajitafutie kula la walio wengi.
kuna kuchochea chuki.
Kutokea chuki, wanachochea chuki, wanachochea chuki. Lakini mimi huyu ninayetaja huyu, ikionekana kama chakula cha wale wafanyasiasa ni kutaja Munyamulenge ili wajitajirishe, waendelee kusema wataje ili wasikufe njaa. Lakini sisi tunasema ya kwamba sisi Wanyamulenge ni Wakongomani.
Lakini kwa nini mna mzozo nyinyi na Wafuliru?
Sisi hatuna mzozo na Wafuliru.
Unaona, samahani, unamfahamu Mwami Mwembasi?
Basi kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni siasa.
Yes,
Huyo kijana bibi yake ni Kibambara, huyo ni mtoto yetu ambaye amepotea.
na Ruvumbu Kimbabala.
Unaona, ni mtoto wetu wa Nyamulenge.
Mtoto wenu wa Nyamulenge.
Hata nikimaliza kutaja hapa najua kama hii habari akija kuipata ataweza kubadilisha. Mama yake nasema mama yake ni Mfuliru, baba yake Mnyamulenge.
Unamfahamu Samadar? Unamfahamu Samadar?
Samadari bibi yake ni Mnyarwanda wa hapa Bugarama. Amejiita kwamba ni Mwami Wemba si siafu. Jua likiwaka anapoteza. Kuna mafilamu zingi zimepita hapa sitaweza kuzirudia. Huyo ni mtoto ambaye anajifunza siasa, hana bahati ya kuweza kutia kwenye chuo cha masomo. Somo ni mzaliwa hapa Sange, bibi yake ni hapa Mnyarwanda. Nimesikia hapa wamemchagua kuwa representa wa kadhehebu mmoja, sijui kama ni Kareveye.
Tusiingie kwenye maisha yake.
Mimi nataka nimutaje, mimi nimependa nimutaje kwa sababu anasema Wanyarwanda, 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 na yeye akisema mimi, akisema hata
Mimi nilitaka anasema kwamba nyinyi ni Wanyarwanda, kwamba Mulenge ni mlima wa Wafuliru, Mulenge ni mlima wa Wafuliru, nyinyi mkachukua mlima wa watu, jina la mlima wa watu.
nikisema nikisema Mulenge, hata niseme hivyo, Mfuliru hakutoa mimba kusudi azae Bulongo. Ametoa mimba akazaa Mfuliru. Munyamulenge ametoa mimba akazaa Munyamulenge. Akisema Mulenge ni mlima Mfuliru, na mimi nikaweza nikaseme Mulenge ni mlima wa Munyamulenge, hapo tutaendelea kuwa na ubishi, hatutakamata katiba hiyo, hatuingii kwa ukoo wa mtu.
Yeah.
Ukoo wa mtu yeye huyo mtoto huyu namtema Samadari Mwami Wemba si mwami wa Siafu,
Na mwingine anaitwa Mwami Wenjoki.
mwingine Mwami Wenzuki.
Mwami wako wale ni yani viongozi wako.
Ile sio viongozi wangu, ni watoto ambao wamepoteza fahamu ya kutojua ukoo wao. Yeye nikisema huyu na Luvumbu, mtoto ninaweza kutaja ukoo wako, lakini kwa leo hatuko tunataja ukoo wa watu, hatutaingia kwa maisha ya kila mtu. Huyu Mwami Wemba sinaye aye anaweza kusema namna gani anaweza kaite watu kama ni wageni kisha anaenda kuwa mgeni. Wakati anataja wageni, najua katika hata na Biblia, hata na
Tuache, hatujawa kwenye hiyo mada, tutalizungumzia.
mimi sina wasiwasi.
Nitakukutanisha wewe na Samadare, wewe na Naluvumbu.
Mimi sina wasiwasi, walete wale watoto wawili tuzungumuze nao, nitaweza kuwafahamu.
Nitakuletea tunaelekea mwisho. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati huu inaelekea kwenye uchaguzi mwaka huu. Wanyamulenge, nyinyi mna hofu gani?
Sisi hatuna hofu wa uchaguzi. Uchaguzi utapitika vizuri na kuna wakandideti wetu najua hapa Dar es Salaam wataweza kujitangaza. Sitasema kwa sababu muda hauja bado kufika na sijapewa habari kama msemaji wa Wanyamulenge kusema kwamba fulani ametia kandideti yake katika ubunge wa taifa. Sijapata habari ya kusema kuna mtu ambaye atakutia kandideti katika jimbo la na katika kuwa mbunge wa jimbo, kwa sababu sisi tunapatikana katika mitaa tatu, tunapatikana katika mtaa wa Fizi, tunapatikana katika mtaa wa Uvira, tunapatikana katika mtaa wa Mwenga. Hapo tunasubiri wafike hapa, kisha kufika wataniona mimi binafsi kama vile msemaji. Wakishafika hapa na kuniambia, na mimi nitajulisha kwamba wengine huyu mtu anastahili kuchaguliwa, na nitajulia makabila mengine kusema kwamba mchague huyu mtu kwa sababu ana maana ya kuweza kutetea kila kabila la mtaa wa jimbo la Sud Kivu, kwa sababu Sud Kivu ina majimbo 8 pamoja na vile Bukavu kuna makabila kama vile 9. Hiyo makabila sitaenda kuitaja, tutaitaja wakati tunafikia wakati wa awamu wa uchaguzi, na tunajua kwamba kandidati akishatia kandidati na inakubaliwa katika hiyo wa garde constitutionnelle, hao wanaohusika na kuangalia chumba cha sheria vya wafadhili ambao watakaochaguliwa. Najua kwamba ukifikiria hati wakati huo tutaweza kuwatangaza na kutangazia kabila la Wakongomani wanaopatikana katika South Kivu, Sud ya territoire hizo mitaa tatu nimetoka kusema. Tutaweza kuwaambia ni lazima waingie katika uchaguzi na Wanyamulenge waingie katika uchaguzi kwa walio wengi, kama vile wamefanya Wamejiandikisha kwa kura la uchaguzi, wana vyeti vya uchaguzi, watafika, watapiga katika kura la uchaguzi. Na hakikisha kwamba na sisi tuko watu ambao wataweza kuchaguliwa katika mtaa wa Fizi tutapita, katika mtaa wa Uvira tutapita, tutakuwa na wakilishi wa tutapita katika ngazi ya Jamhuri ya Kidemokrasia katika bunge ya wale bunge la taifa wale 500 na waza tutakuwa na watu wawili.
La bunge la taifa 500.
Hiyo nahakikisha kwa sababu nishatembea kwa sababu nimetembea nikazungumza na watu, nimefikia Fizi, nimefikia Uvira.
Unahakikisha kwa lipi? Sondage. Wewe utagombea
Mimi si mmoja wa wagombeaji, lakini mmoja wa wateteaji wa nchi wa kutetea hata na wakongomani ambao wafike kwa uchaguzi.
Mheshimiwa Moise Nyarugabo,
Sijajua hayanifikia, hayafika mahali kusudi aweze kunipigia kusema kwamba akichelewa hiyo inamwangalia haya, akifika kwangu ndamuuliza kwa nini amechelewa.
mbona anachelewa chelewa wakati Alex Gisaro, Mheshimiwa Waziri Gisaro,
Nawazia kama yeye kwa siku Waziri Gisaro nawazia kwamba atagombea kwa sababu nimesikia fununu za watu wake ameniandikia Uvira, katika Uvira kwa sababu ni mzaliwa wa Fizi wa Uvira, nawazia kwamba atapiga kura, atakuja hapa atagombea, na anajua kwamba atapita kwa sababu iko pamoja na rais ambayo kila wakati anasema ya kwamba amevamiwa, lakini
Uvira, Fizi. Kwa hiyo rais ndo anawapa sauti wabunge.
hapana, yeye rais atachaguliwa, atakwenda kuchagua mbunge. Akichagua mbunge atachagulia sijui kama katika mtaa gani, kwa sababu Kongo ina mitaa mingi, lakini najua kwamba hatampa yeye. Anaunga mkono rais na anaunga mkono Jamhuri ya Kongo na anaendelea kutumika vitu vingi kwa uongozi wake, kwa waziri wake, kwa wazifa wake, anaendelea kutumika vitu vilivyo vizuri.
Naam, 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 naam. Asante sana mpenzi mtazamaji, ni kwa kauli hii ya Byiringiro Robert, msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni, ndipo tunafika mwisho kabisa wa makala haya, ila ni kuombe kwamba wakati mwingine tutakuwa na Byiringiro Robert kuzungumzia masuala mengine kuhusu usalama na mambo yanayokabili jamii la Wanyamulenge. Mpaka sasa kuna suala lingine jipya ambalo linazidi kuzuka kwamba Wanyamulenge wamevamia eneo la Nyangezi. Hiyo itakuwa mada nyingine ambayo tutakuwa naye baada ya kipindi hichi. Kwa nini Wanyamulenge wanasemekana kwamba wamevamia Nyangezi? Vipi mwananchi aseme kwamba kavamia nchi yake? Kwa nini watu wa kabila zingine wanaoenda migodini huku kwenye migodi ya uchimbaji wa madini hawajaelezwa kwamba wamevamia huko? Wanyamulenge tu wasema kwamba wamevamia Nyangezi. Kwa nini hilo? Je, sio uzagazaji na usambazaji wa chuki? Mimi nimshukuru sana mwaliko wangu Byiringiro Robert, na kushukuru sana kwa muda wako na karibu mara nyingine tena katika jukwaa hili.
Nashukuru sana mpasha habari, wakati utakaponialika nikiwa na muda niko tayari kwa kuweza kujibu. Nimesikia umegusia hapo Nyangezi. Tukifika hata na Nyangezi tutauliza Mwami Nyangezi kusema namna gani amepokea. Sio kusema Wanyamulenge wamevamia Nyangezi. Wamepokelewa wakati wanakimbia, wakati wamebomolewa na wafanya siasa, na hata hapa Uvira hivyo hivyo wanaishi kama vile wengine. Sisi hatukuvamia. Kuvamia ni wakati wanaposhika silaha wanaweza kuvamia kabila la mahali nimekuwa nikiishi nao. Wanyamulenge ni kabila la Wakongomani ndani ya makabila yote ya Kongo. Wakati utakaponialika nikiwa na muda, niko tayari kwa kuweza kuitika na kuweza kujibu kwa yale yote maswali utakayonijibu, niko tayari kwa kuweza kuyajibu, kwa sababu Nyamulenge sio mvamizi wa nchi. Wanyamulenge ni kabila lingine la Wakongomani linaloishi pamoja na makabila mengine Wanyamulenge ulimwenguni na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wao ni wazaliwa wa hapo, na mimi niko tayari kwa kuweza kujibu yoyote yale atakayo nikabili kwa kuniswali, niko tayari kwa kuweza kuyajibu. Asante, nakushukuru Bwana Mpasha Habari.
Shukran. Mimi ni Thompson Njibata Ngalwa William, mwanamfalme wa kizazi cha nne chenye utukufu tele. Nikutakia kila la heri, alamsiki.
Na mimi hiyo nakutakia kila laheri, na wakati muda mwingine utakaponialika niko tayari kuweza kuja kujibu kwa kila chochote kile utakachoniswali.
Karibu sana, karibu, karibu sana, asante,
Asante, na mimi nakaribia. Asante bwana cameraman ambaye amekuja hapa kuweza kupitisha kwa wale ambao wanahitaji kuona hata sura. Mimi niko tayari kwa kuweza kujibu yoyote yale atakayonikabili kwa kuniswali, niko tayari kwa kujibu. Mimi Byiringiro Robert kama vile msemaji wa Wanyamulenge ulimwenguni, nakushukuru.
shukran.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.